Lakini kuna aina nyingine na kigawanyo kingine cha mujahara, watu ambao wanaofanya madhambi kisha wakawa ni wenye kuyadhihirisha. Wanasema ahlul ilm, walqismu al-akhar lilmujahirin wa hum alladhina yartakibuna almunkarat amama an-nas jiharan naharan la hayaa lahum min Allah wala khajal min ibadillah. Kigawanyo kingine cha watu wenye kufanya mujahara ni wale ambao wanaofanya madhambi mbalimbali amama nnas, mbele ya watu, jiharan naharan, mchana wazi wazi, pasina kujificha. Hawana haya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawaogopi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na aina hii ya mujahara ina sura nyingi sana, tofauti na sura ya kwanza au tofauti na aina ya kwanza ambayo kaibainisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sura yake ni moja tu, lakini aina hii ya pili ya mujahara ina sura nyingi na tofauti tofauti. Miongoni mwazo, na ndiyo sura iliyokuwa kubwa kabisa kuliko ni zote, idharu shirki billah, ni kudhihirisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa i'lanu al-kufur, na kuitangaza kufuru waziwazi. Watu kwenda kwa washirikina ambao wamewapa jina la waganga na wataalamu. Watu hawa washirikina makohani, kitendo cha kutoka Waislamu wakaenda mchana kweupe wakiwa ni wenye kuonekana katika zile ambazo wameziita kuwa ni ofisi zao, kwamba watu hawa makohani na washirikina ambao wanaitwa waganga wamekuwa mpaka na ofisi zao, kwamba ana ofisi mtaa fulani, namba fulani katika nyumba au nyumba namba fulani, akatambulika hivyo katika jamii yake kwamba ana ofisi inafunguliwa muda fulani, inafungwa muda fulani. Kuwepo na watu kama hawa na kutoka Waislamu wakaenda katika ofisi hizi kwa lengo la kwenda kupata huduma ya kishirikina, jambo hili ni katika sura za mujahara, tena sura iliyokuwa kubwa zaidi kuliko ni zote, kwani shirki ndiyo dhambi ambayo iliyokuwa kubwa kuliko ni zote na iliyokuwa mbaya na madhara makubwa kulikoni dhambi zote. Kadhalika kutangaza ukafiri ni katika sura za mujahara. Kwa hiyo watu wamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unayevaa hirizi ukatembea nayo mitaani, barabarani pasina uoga, fahamu ya kwamba una dhambi mbili. Dhambi ya kwanza ni ushirikina kwa kuvaa hirizi. Dhambi ya pili ni kule kudhihirisha dhambi yako wewe ya kishirikina kwa watu unaoishi nao, kwamba oneni, nimevaa hirizi, siogopi chochote. Hii ni jeuri katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.